Karibu Tuzo Online.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo salama. Kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Kitayosce tumejiandaa vizuri. Maandalizi yote yamekamilika. Tumetoka kupata changamoto nzuri Tanga. So tuko vizuri, tuko vizuri kupambana.
Mwalimu, tumeona mna maingizo mapya katika kikosi chenu compare na msimu uliopita, labda tutegemee tunaenda kuona mchezo wa namna gani hapo kesho katika kuanza kwa ligi kuu ya NBC?
Kweli tuna maingizo mapya, lakini pia tumepata muda mrefu. Mwalimu kapata muda mrefu wa kumuona kila mmoja kati yetu na kafanya nao kazi. Kwa hiyo inshallah mwalimu katengeneza timu vizuri sana kulingana na maingizo mapya ambayo tumekuwa nayo, na inshallah tuko vizuri kuelekea mchezo.
Swali kwa mwalimu.
Mbili za Tanga zilikuwa na maana kubwa sana kwetu, kubwa sana kwetu. Zimetujenga, tumeona wapi ambapo tupo. So zile za Tanga sasa zimekwisha, tunaelekea kwenye mechi za ligi, na mechi ambayo iko mbele yetu ni dhidi ya Kitayosce. So tumejiandaa vizuri na tumepata picha nzuri. Tuna imani kesho tutaonyesha mchezo mzuri zaidi.
Swali kwa mwalimu.
Halipingiki na mtu yeyote kwamba Azam ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya sajili bora ndani ya msimu huu. Kupitia hizi sajili, tutegemea kuiona nafasi ya ngapi ama tutegemea kuiona Azam wapi mwisho wa msimu huu 2022 2023 2024?
Kwanza kabisa Azam sisi huwa tunasajili vizuri kila msimu, na ni matarajio yetu kufanya vizuri kila msimu. Kitu ambacho naweza kukuahidi, kaa uangalie mpira mzuri kutoka Azam FC, na nina imani hilo swali utakuja kuniuliza mwisho wa msimu na utakuwa umeona kwa vitendo zaidi.
Swali la mwisho.